Karibu kiongozi wa sifa uweze kuendelea. Haleluya! Ni muda mwingine tena kumsifu Mungu. Niombe ufunike macho yako, shukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa, na kushukuru Mungu wetu Baba yetu kwa ajili ya jioni njema ya leo tena ya jua kupunga. Umetupa neema ya pekee tena kuweza kuwepo mahali hapa. Tunaenda kupaza sauti zetu kukuimbia Mungu wetu, katamalaki mahali hapa katikati ya ibada hii ya sifa, nikauone uwepo wako mahali hapa kupitia jina lako Yesu, nikiomba na kushukuru, amen. Basi tutaenda kumsifu Mungu. Upendo wa Yesu wanishangaza, upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye, hakuna mwingine wa kufanana naye. Upendo wa Yesu wanishangaza, upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye, hakuna mwingine wa kufanana naye. Upendo wa Yesu wanishangaza, upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye, hakuna mwingine. Wa kufanana. Haleluya! Funika macho yako hapo ulipo, tumwabudu Mungu wetu aliyetupa uhai. Tuko mahali hapa tunamsifu.
Karibu Shemasi mbele ya matoleo.
Haleluya, watu wa Mungu. Tunaingia kwenye kipindi cha matoleo. Tumtolee Mungu wetu anayetupenda. Karibu kwa matoleo. Karibu mzee wa zamu na mahali hapa. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya sifa nzuri ambayo imepita, na pia tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ametuwezesha kuweza kuwepo hemani mwake jioni ya leo. Amina. Basi bila kupoteza muda, nikuombe ufungue moyo wako, nimlete kwako baba yetu. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Tumeenda nyumbani na kuona mambo ya nyumbani na kisha tumerudi. Nawashukuru mlio hai. Nataka kuwepo na ibada hapa tena, tukitoka tunabaki sisi viongozi hapa wa kanisa, wazee na mashemasi, tufanye mambo mengine machache baada ya ibada hii ya mchana ya jioni. Bwana asifiwe sana. Amen. Tufunike macho tuombe kwa ajili ya matoleo yaliyotolewa nyumbani mwa Mungu saa hii ya jioni. Tuombe. Baba Mungu, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakurudishia sifa Mungu, tunajivunia wewe ndio mtendaji mkuu wa mambo yote, miujiza yote kwa maisha ya mwanadamu. Hakika Bwana, watumishi wako wanatamani kufanana na wewe katika kutoa vile ambavyo Bwana umeviachilia katika maisha yao. Sadaka hizi Mungu zimetolewa tena jioni hii nyumbani mwako, na mtumishi wako huyu ameleta sehemu ya kumi kwako Mungu. Asante Bwana kwa kuwa ni maadili yako umeagiza na umesema kila anayefanya hivyo atapokea baraka kutoka kwako. Baraka zinatoka kwako na mafanikio yatoka kwako. Uhai wa kuishi mtu unatoka kwako. Kila alicho nacho mtu kimetoka kwako Mfalme. Kibali cha kuishi mtu duniani kinatoka kwako. Tunakushukuru Mungu, watumishi wako wameshiriki tabia yako hii ya kutoa. Wainue, watetee, wapiganie, wabariki Bwana, walinde dhidi ya mashambulizi ya kipepo na mashetani duniani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yao yaendelee kukuona wewe Mungu ukiwabariki. Nakushukuru hivi katika jina takatifu la Yesu, amen. Amen. Basi moja kwa moja bila kuwa na mambo mengine tunamkaribisha. Asante kwanza kwa mtumishi wa Mungu, mhubiri wetu Javius alihubiri asubuhi neno zuri sana. Amen. Mimi nakushukuru sana kwa kuwa najua ni muda gani tuliongea na kile ambacho kimefanyika. Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Utakuwa mchungaji. Ulikuwa umependeza kule kwenye madhabahu hii. Kitumikia jeshi, ukimaliza pap huko unasema Bwana niite. Nami nitaitika. Hiyo si tabia nzuri? Ukisema Bwana niite.
Yesu niite nami nitaitika. Kwa hiyo ubarikiwe. Hebu tusikize neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Masawe hapa. Amen. Jioni hii karibu sana mtumishi, Bwana akubariki.
Bwana asifiwe. Naomba nishuke hapa. Haleluya. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji. Mchungaji, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi binafsi ninakupenda japo wasisemi sana. Haleluya. Nawapenda pia kanisa. Haleluya. Ninashukuru mchungaji kwa kuniamini kunipa nafasi hii ya jioni. Tuna muda mzuri, nitaongea haraka haraka ili mambo mengine yaendelee. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema waonyeni wale wasioenda kwa utaratibu. Kanisa letu lina utaratibu. Haleluya. Kwa lazima taratibu zifuatwe. Sina maneno mengi ya kusema. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Masawe. Niko chini ya Mchungaji Hosea na chini ya Mchungaji Geoffrey Matane wa Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Kwa sasa mnisamehe sana, sijaeleweka mimi nitaishi wapi. Ila nilikuwa najaribu kufanya uchunguzi, naona Dodoma kama inaanza kunivuta kwa kasi, naishi muda mrefu Dodoma kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo sijaelewa, tangu mwezi wa 4 mpaka wa 8 nilikuwa Dodoma. Mwezi wa 8 leo niliondoka nikaenda Dar es Salaam, nimekaa wiki 3. Nimegafla tena nimerudi niko Dodoma. Kwa hiyo sasa sijaelewa hapa. Nivumilie, nitahamia tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiniona hata kwenye vikao vya viongozi na watu wengine sihusiki na nipo na sali hapa, muwe mnanivumilia hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lakini tuko pamoja, wakati ukifika nitatangaza rasmi kwamba jamani, sasa nimeona makao yangu yawe Dodoma. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Somo langu linasema hivi: kadiri unavyoipa heshima ibada ndivyo inavyokubadilisha. Kadiri unavyoipa heshima ibada hii ya kumwabudu Mungu ndivyo ambavyo inafanya mabadiliko kwenye maisha yako, ndivyo inavyokubadilisha. Kadri unavyoipa heshima ibada ndivyo unavyobadilishwa. Sasa kabla sijaanza kufundisha hili somo, labda nikwambie kitu kimoja kwamba sisi wote hapa tuliookoka ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wewe hapa ni mtumishi wa Mungu. Na lengo la Mungu kutuokoa ili tuifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, yeye asiyeamini atahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini mbele anaendelea anasema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Bwana asifiwe. Hajasema kwa wachungaji au wainjilisti, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana asifiwe. Umeshafikia hiyo level? Haleluya. Ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, au mpaka uite mzee wa kanisa? Bwana asifiwe. Naona sisi wote ni watumishi wa Mungu, lazima tuifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini hapa kinachopunguza watu wasifanye kazi ya Mungu ni kwa sababu tumezembea kwenye ibada. Haleluya. Sasa twende kwenye pointi namba 1, au tuseme mstari wa kukumbuka. Sunday school anasema mstari wa kukumbuka. Bwana asifiwe. Mstari mkuu ambao kukumbuka ni Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Ebrania sura ya 2 mstari wa 3. Kama nitapata msomaji asome hapo.
Ebrania sura ya 2 mstari wa 3.
Naam.
Biblia inasema,
Ehe.
sisi je, tutapataje kupona
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Bwana asifiwe. Sema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ehe.
Kwani kuna mstari umeendelea hapo? Ishia tu hapo, inatosha. Huo ndio mstari wa kukumbukwa. Maandiko ya somo kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Hapa nataka nijifunze kwa kama mwalimu. Haleluya, maana mimi huwa nahubiri. Mstari wa somo ni Warumi 12:1. Warumi 12:1. Kadri unavyoipa heshima ibada ndivyo unavyobadilishwa. Naam, Warumi
Warumi 12 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Bwana asifiwe sana. Sema itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Mungu. Asifiwe. Lina maana gani sana hili andiko? Kwa sababu wanaposema utoe mwili wako uwe dhabihu, kwanza jambo la kwanza lazima ujiulize au ujihoji binafsi. Hili linamhusu mtu mwenyewe, yeye mwenyewe binafsi. Mimi nimeingia ibadani, ni kweli nimeutoa mwili wangu kuwa dhabihu? Bwana asifiwe. Na sadaka lazima iwe imeandaliwa. Sadaka inaandaliwa. Je, mwili wako umeuandaa kwa ajili ya ibada? Haleluya. Kwa tunaposema ibada ili ilete mabadiliko lazima wewe umeheshimu. Kwanza lazima wewe umetengeneza mazingira ya mwili wako wenyewe. Uko tayari kujitoa kwa hiyo ibada? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ibada yetu ina taratibu zipi? Je, mwili wako unazifuata hizo taratibu na uko tayari kufanya au unasukuma sukumwa? Anasema itoweni miili yenu, na hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Bwana asifiwe. Maanake ibada zote zinaweza zikawa hazina maana, lakini ibada ya kuutoa mwili wako kusogea mbele za Bwana, hiyo ndio ina maana zaidi. Bwana asifiwe. Na je, mwili wako unajishughulisha kwa ajili ya kazi ya Bwana? Sasa pointi namba 1 inasema, na huwezi kuipa heshima ibada kama haujui thamani ya unayemwabudu. Bwana asifiwe. Pointi yangu namba 1 inasema hauwezi kuipa heshima ibada kama haujui thamani ya yeye unayemwabudu. Lazima utambue unayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wa kuogopwa. Bwana tusaidie sana. Mungu anayetisha, Mungu anayefanya mambo ya ajabu, ambaye anaweza akaamua leo yako isiwepo, yaani usiwepo kabisa na ukafutika. Bwana asifiwe. Kilichowasaulisha wengi hawaheshimu ibada, wamesahau wanayemwabudu ni wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri tumekuja kuabudu kujionyesha kwa mchungaji au wazee wa kanisa wanione. Haleluya. Na hicho ndicho kinachopoteza thamani ya ibada. Ibada zinakuwa hazina ule uwepo na nguvu ya Mungu au miujiza mikubwa, kwa sababu watu wamemwona Mungu ni wa kawaida. Bwana tusaidie sana. Kuna kwaya moja nilipata pale Dar es Salaam, ni kwaya ya watoto, nasema watu hawamheshimu Mungu, wanamdharau, wanamuona ni wa kawaida. Bwana tusaidie sana. Wamemuona wa kawaida. Ibadani ameamua yeye kila siku ni kuchelewa. Bwana tusaidie sana. Yaani kwenye ibada kufika hapo, tunaposema maandalizi, yani uandae mwili wako, maana yake ujue muda wa ibada ni saa ngapi. Bwana tusaidie sana. Bwana nisaidie na mimi. Maana yake nikisema hivi kuna mtu anasema mchungaji amenisema mimi. Hapana, hata mimi nahitaji Mungu anisaidie. Haleluya. Ni Mungu anataka tufike kwa wakati gani? Wakati nafundisha somo hili mahali nilikuwa nafundisha Dar es Salaam wiki hata haijapita muda, nimefika pale kwa tuna somo la maadili. Hili somo ndio nilikuwa nalifundisha. Nimefika tu nikapewa nafasi ya kufundisha. Mtu mmoja akaniuliza swali. Akaniambia, mimi nitatambuaje kama namheshimu Mungu ikiwa anakuja kwa kuchelewa na ninaona amani tu moyoni? Bwana tusaidie sana. Sikulijibu mimi ile swali, mchungaji wangu ikabidi nipe nafasi alijibu, akasema hivi, unajua mnapokuwa mmepatana jambo Mungu anakuwepo hapo. Bwana asifiwe. Hili kanisa likitangaza ratiba yetu tutakutana saa 10 kamili. Hapa malaika wa zamu wanafika kabla ya saa 10 kamili. Bwana asifiwe. Yeye atakayefika wa kwanza, malaika ndiye atakayemhudumia. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaingia ibada, wewe unaona ukame na wenzao wananena kwa lugha, unajiuliza hao wananenaje? Bwana asaidie sana. Sababu wewe haukuiandaa ibada, watu wamefika, wameomba kwanza, wameimba, wewe umekuta tu wenzio wanaendelea. Kwa hiyo hauwezi kuwa na amani ya ibada. Bwana tusaidie sana. Wewe unaweza kusema una ukame, kumbe hauna amani kwa sababu umemkosea Mungu tayari. Umekutana na malaika washaondoka, wamehudumia kuwahudumia, wameshaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa umepishana na wingu. Sasa watu hawatumheshimu kwa sababu hatumjui Mungu. Pointi ya pili nasema hauwezi kuipa heshima ibada kama haujui uweza na nguvu za unayemwabudu. Unajua watu wanamthaminisha mtu. Bwana asifiwe sana. Yaani hauwezi kumheshimu tu ibada kama hujui uweza na nguvu. Na ndio maana akija mtu wa kawaida nyumbani kwako na akija mchungaji, mapokeo yake ni tofauti. Haleluya. Yaani hiyo mfano tu, akija mchungaji na akija tu mtu wa kawaida, kadri utakavyowapokea ni tofauti. Hata chombo atakachotumia kunyoa mchungaji na mtu mwingine ni tofauti. Bwana tusaidie sana. Sasa na Mungu jinsi anavyotutazama kwenye ibada zetu, anaangalia yale uliyoyafanya yanalingana na ambavyo wewe anataka kutendea, kwa sababu tumesema hivi, kadri unavyoipa heshima ibada ndivyo Mungu anavyobadilisha maisha yako, maisha ya watoto wako, maisha ya kwako mwenyewe binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha yako ya kikazi. Siku moja nilikaa na ndugu yangu mmoja, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, mtoto wa mjomba wangu. Mimi ndo nilikuwa baba yake wa kiroho, ndo nilimshuhudia akaokoka. Lakini kadri alivyokuwa naenda na maisha ya kiroho sikupendezwa naye. Nikamwambia naona kama hauko serious na mambo ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Nikamwambia hivi, kadri unavyotia bidii kufanya kazi ya Mungu ndivyo Mungu anavyokufanikisha na wewe. Kwa sababu hauwezi kufanya mambo ya Mungu kwa ulegevu ulegevu na ukamhitaji Mungu pia afanye kwako. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu siku moja akaacha mpaka tulikuwa tunaimba kwaya, wanakwaya Mungu awabariki. Bwana tusaidie sana. Alikuwa anaimba kwaya, ni mwanakwaya mzuri sana, anahudhuria kwaya. Baadaye akaona mimi kwaya naona kama naingia hasara, bora nikifanya mambo yangu ndio na mambo yanaenda. Bwana tusaidie sana. Nataka nikwambie, ukiacha mambo ya Mungu sio kwamba ndo mambo yako yataenda, ndio unakwamisha kabisa. Bwana tusaidie sana. Akaacha kwaya, sisi tukaendelea na kwaya, tunanunua sare, tunahangaika, tunafanya hivi, tunaimba. Mwenzetu kaacha kwaya, akamwambia mimi bwana, muda wa kwaya naona nipotezea muda, mimi naenda shamba kulima. Ghafla sijajua ilitokea nini, akapata tatizo la mkono. Ukavimba, akawa anaumwa tu. Alafu shida hatuelewi imetokea, labda ulishtuka nikiwa shamba. Umeenda ule mkono. Mimi nikajaga nikapata ufunuo. Lakini sasa yani nimekuja tu kama wazo. Yaani nimeingia kama wazo tu. Hapo nikajisikia niseme, nikamwambia wewe, unajua hilo tatizo kwa nini nimekukuta? Akaambia sijui. Nikamwambia kwa sababu uliacha kwaya. Ukirudi kwaya wewe unapona huo mkono. Yaani kama utani. Alafu yeye mwenyewe alikuwa ni mnyenyekevu mwaminifu, akasema ilikuwa kuna kambi la vijana Mbeya. Ilikuwa ni chini la kanda lile la CGM. Akaambia sasa mimi nikirudi, nikienda hivi nikirudi ninaanza kwaya. Nikamwambia sasa kwa sababu umesema hivyo, Mungu anasema hata kabla hujaomba yeye amejibu. Wewe utakapokuwa unaenda utakuwa mzima. Kweli anaenda Mbeya, kabla hata hajafika Mbeya akanipigia simu, bwana mkono umepona. Nikamwambia unaona nilikwambia. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa unaweza ukafikiri kufanya kazi ya Mungu ni kama kupata hasara, lakini kadri unavyojitoa kwa Mungu na kufanya kazi ya Mungu ndivyo Mungu anavyokubadilisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pointi namba 3 nasema kumjua Mungu ni neno jepesi, lakini lina mapana yake. Bwana asifiwe sana. Yaani kusema namjua Mungu ni rahisi sana. Nampenda Yesu. Hata tunapokuja hapa kujitambulisha nikiwa mgeni nasema jamani, mimi naitwa fulani fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana asaidie sana.
Lakini kumpenda Yesu, watu wa Mungu, ni kazi. Bwana asifiwe sana. Na sio vyepesi hivyo. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 21 mstari wa 21 mpaka wa 22, naomba mtu mmoja nisomee. Tutaona kuna watu wanasomaga tu mjue Mungu ili uwe na amani moyoni, lakini hawasomi mistari ya mbele inasemaje. Kitabu cha Ayubu sura ya 21 mstari 21 mpaka 22 inaeleza mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ayubu sura ya 21 mstari wa 21 hadi 22.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: ni nani atakaye?
Ni sura ya 21 hiyo. Naona kama hujasoma penyewe. Mimi sijafungua ila nimeikalili kichwani hiyo. Mjue sana Mungu. 21 alafu 21 22.
Biblia inasema hivi: Kwani ana furaha gani katika mali yake baada yake hesabu ya miezi
Naam.
22.
yake?
Hiyo ni Ayubu.
22.
Ayubu 21.
Ni sura ya 22.
Mjue sana Mungu.
Ndio Ayubu 21 21.
22 mstari wa 21.
Naomba usome. Basi mimi ndo nimekosea, Mungu wangu.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Naam. Ndiyo. Mstari unaofuata.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Ndiyo. Ehe. Barikiwa. Hapo ndo kwenye pointi yangu. Naomba urudie tena huu mstari, uyapokee.
Uyapokee tafadhali mafunzo na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Bwana asifiwe sana. Uyapokee mafunzo ya Mungu na maneno yake uyaweke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu lazima pia uyapokee mafunzo ya Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Bwana asifiwe sana. Mungu anataka utende nini? Hapa kuna kitu ambacho nataka nikiseme, kwa sababu unajua Mungu anapokuja kutuhudumia kanisani, ndio maana nasema hivi, ukijitoa kikamilifu, Mungu anaweza kukusemesha kitu kufanya. Bwana asifiwe. Hili kanisa nimesema linaenda kwa utaratibu. Kuna baadhi ya majukumu mchungaji analishirikisha kanisa. Bwana asifiwe. Sasa kadri Mungu anavyoleta majukumu ya kikanisa kuyafanya, Mungu anasema nini na wewe ufanye. Bwana asifiwe. Sababu kuna watu ambao leo tunao kanisani atafanya jukumu kwa sababu fulani kafanya hivi na mimi ngoja nifanye hivi. Bwana asifiwe sana. Hapo umepishana na Mungu. Bwana tusaidie. Sababu hata hapa ninapofundisha kwa wale walimu na wale wahubiri, naweza nikawa nafundisha hivi hapo, kuna kitu Roho Mtakatifu anampa cha ziada kuliko ninachokisema mimi. Bwana asifiwe. Na kuna muda natamani kama mhubiri angesema hivi, lakini ndo nimeishia hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa nilipokuongeza ni Roho Mtakatifu, mimi siwezi kuongeza. Haleluya. Kwa kuna kitu Mungu akisema na wewe kifanye kwa kadri Mungu alivyo, usiangalie rafiki. Bwana tusaidie. Nikakutana na ushuhuda wa mchungaji mmoja akasema kuna tajiri mmoja alianza kujilinganisha na watu wasio na uwezo wakati wa kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Yaani mtu asiye na uwezo katoa kidogo na yeye katoa kile kile, akiona kwamba akitoa zaidi ni kama anapungukiwa. Bwana tusaidie sana. Yule mtu alikuja akashuka chini, alafu wale walikuwa wanatoa kidogo kwa sababu ya hali zao zikiwa ndogo, Mungu akawainua kwa juu. Bwana tusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Aliangalia wengine wanavyofanya, hakufanya kama Mungu anavyomsemesha ndani. Bwana asifiwe. Kwa tukiwa ibadani, kama umejitoa kikamilifu mbele za Mungu, kipo kitu Mungu anasema na wewe, na kwa hicho ndipo penye kubadilika. Bwana asifiwe. Na wewe usibadilishwe wewe, akabadilishwa watoto wako. Bwana tusaidie. Unaweza usibadilishwe wewe, lakini kuna ndugu yako ana teso la miaka mingi, Bwana akakutana na hilo teso la ndugu yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mateso ya ndugu yako ni ya kwako pia. Bwana asifiwe. Wewe kataa kama mateso ya ndugu yako kama sio ya kwako. Likitokea shida sasa hivi kuna mtu amegongwa na pikipiki, hautoki hapa ibadani ukimbie. Bwana tusaidie sana. Kwa kuna mambo Mungu anatutendea kwetu na kwa waliotuzunguka, lakini ikiwa tumejitoa kikamilifu mbele za Mungu, haleluya. Kwa kumjua Mungu ni kupokea mafundisho ya Mungu, kumsikiliza Mungu. Mungu anataka uweje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumjua Mungu ni kufahamu Mungu anataka wewe uweje, hapendi nini, anataka uweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kufahamu Mungu anataka wewe uweje. Sio swala la ninyi, sio swala la mimi hapa nakuhubiria wewe, sio ninyi. Bwana asifiwe sana. Kwa wewe binafsi Mungu anataka uweje, ukiwemo ibadani. Mungu anakutaka ufanye nini ndani ya kanisa? Bwana Yesu atusaidie sana. Katika yale ambayo tunasema, katika yale ambayo mchungaji anafundisha, wewe binafsi Mungu anataka ufanye nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Na huko ndo tunasema kumjua Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Mstari wa 6, Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kulizika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili linatufundisha nini kwenye somo hili? Hapa anapozungumza utauwa pamoja na kulizika, kuna watu wengi anatamani kuwa kama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo ndani ya kanisa lakini unatamani kuwa kama mtu fulani. Ndio anasema hivi, unatakiwa utosheke na kile Mungu anataka uwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa nimesema lazima uwe kama Mungu anavyotaka uwe. Hapa nakueleza utauwa pamoja na kulizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tosheka. Kuna mtu anashindwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu anamkimbiza fulani, anataka awe fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anajaribu kuvipunguza. Kama nilivyotoa ushuhuda wa ndugu yangu, alijaribu kupunguza huduma. Sitaki kuwa mwanakwaya, kwaya ina majukumu mengi, kuna mambo ya sare, kuna kurekodi. Kwa hiyo nimeamua nipunguze ili niwe kama fulani mwenye uwezo fulani. Bwana tusaidie sana. Akasahau kwamba kuna andiko linasema utauwa pamoja na kulizika, utakatifu pamoja na kulizika vinafaa tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati Biblia ikatolea mfano, Yesu akasema hivi, kuna tajiri mmoja alilima mazao yakakubali kweli kweli, akawa na ghala zake hata hazitosha, akasema nitabomoa hizi ghala nijenge ghala zingine, alafu nitunze, nikishatunza nijenge na nyumba nitulie humo ndani, mimi ni kula na kunywa. Waswahili wanasema hivi, kula bata. Bwana msaidie sana. Biblia inasema akasema, mpumbavu wewe, Bwana anaitaka roho yako usiku wa leo. Haleluya. Kwa kuna wakati tunatamani, tunaona kama vile nikifanya hivi itakuwa shida. Bwana tusaidie sana. Lakini tufanye kama Bwana anavyotaka tufanye. Haleluya. Namba 5 point inasema upotevu na uangamivu mwingi unatupata kwa kuishi maisha ya wengine. Upotevu na uangamivu mwingi unatupata kwa sababu ya kuishi maisha ya wengine katikati ya ibada zetu. Natamani kuiga fulani. Bwana tusaidie sana. Kujifananisha na wengine, kutaka kuwa kama wengine, lakini Mungu anataka wewe kama wewe. Na ndio maana hata mimi unavyoniona, mimi siwezi kuhubiri kama mchungaji wangu. Natamani nifundishe kama anavyofundisha. Bwana asifiwe sana. Natamani kama nifanye kama mwingine, lakini siwezi. Ndio hivi nilivyo na mimi nitaishi hiki nilicho nacho. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo uangamivu mwingi unawapata wengi kwa sababu ya kuishi maisha ya wengine. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu unapishana na baraka ya Mungu. Mungu anataka kukute pale ambapo alitaka uwe, na hapo ndipo anapopitia.
Mashamba. Bwana tusaidie sana. Upo kama mzee wewe unataka uishi kwa Javius, baraka yake hauwezi kuishi kwa sababu yeye ni yeye. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7. Tuone Roho anapogawa, maana watu hawajanielewa hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7.
Ehe.
Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Naam. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu tusaidie sana. Kila mmoja, sio wote, kila mmoja. Roho anatoa, kila mtu anampa. Lakini kila mtu anampa kipande chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamalizia ili tufaidiane. Bwana atusaidie sana. Wangapi wanakumbuka zamani tulikuwa tunabadilishana vitu kwa vitu, kulikuwa hakuna hela. Japo mimi jamani nimezaliwa kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Watu hata wazee wangu hapa watajiuliza haka katoto na kenye kalikuwepo kipindi hicho. Bwana tusaidie. Nyakati za nyuma kulikuwa hakuna hela. Watu walikuwa au hata kama hela zilikuwepo mjini, watu walikuwa wanabadilishana. Mimi nakumbuka tumebadilishana mahindi sijui na kitu gani kule kijijini kwetu. Mahindi unapewa kitu kingine, yaani unaenda kijiji kingine kile kijiji wana utajiri wa kitu fulani, lakini wao hawana mahindi, au nyinyi huko hamna mahindi, mna njaa, hamna kitu, kwa hiyo mnapeleka. Nakumbuka tumebadilishana mahindi na kuku. Unakuta nyinyi mna kuku wengi nyumbani alafu hamna unga. Hata ukichinja utakula mboga tu, huna ugali. Kwa hiyo inabidi kuku mmoja umbadilishe na mahindi ili upate unga, mle ugali. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa hapa anapozungumza kufaidiana, lazima wewe uwe na kitu cha tofauti ili tufaidiane. Bwana asifiwe. Wewe bwana una kitu hiki, mimi ninacho hiki. Hebu tushare hiki kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa zinazungumzwa ni karama ndani ya kanisa. Kadri ilivyo hata kwenye masuala ya kazi za Mungu, kila mtu kuna kitu Mungu anamjalia kukifanya. Bwana asifiwe. Na ndio maana hapa viwango vya elimu tunatofautiana, kuna madaktari, kuna walimu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka mwalimu hiyo kazi yako ionekane ndani ya kanisa, na wewe daktari ionekane. Bwana asifiwe. Nishapata ushuhuda hapa, siku moja nafundisha, anasema mtu mmoja alikuwa na kidonda pale kanisani Dar es Salaam. Akaja kanisani, alikuwa ni askari polisi. Ana kidonda mguuni kimeiva kweli kweli, kila siku akija anachechemea. Tukamwambia bwana, vipi? Ah, bwana, hiki kidonda naomba mniombee. Sisi tukawa tunaomba, tukaomba siku ya kwanza, ile siku ya pili nakuja kumuombea. Akatokea mtu mmoja, hapa hata kuwa na idea ya udaktari. Akaambia bwana, hiki kidonda kwani tatizo ni nini? Unajua kumbe nimegundua sometimes watu wengine ni kuhojiwa tu, sio maombi. Bwana asifiwe. Na hapo ndo niligundua kwamba tukiwa na vitu tofauti tunafaidiana. Akamuuliza tatizo la kidonda ni nini? Akaambia bwana, nilikuwa naingiza pikipiki nikajikita kwenye chuma cha pikipiki. Okay. Akamuuliza ulichoma tetanasi? Akaambia hapana. Akaambia nenda kachome tetanasi. Alafu mimi huku nilikuwa naomba najiuliza, sasa mimi jana nilikuwa naomba, leo tena nilikuwa namuombea afu namruhusu aende. Mbona sikupata kaka ufunuo? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu alichopewa yeye, tunafaidiana. Haleluya. Yule bwana alipoenda kuchoma tetanus akawa mzima, wala hahitaji maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa huko ndiko kufaidiana. Kila mtu amepewa cha kwake. Wewe ni nani? Na je, nafasi yako ulionao unaitumiaje ndani ya kanisa? Bwana asifiwe. Yaani kuna vitu kivifanya ni ibada. Leo sema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani Mungu anataka hiyo taaluma ulionayo wewe unayoitumia nje, anataka uitumie ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa ni mnyanyasaji sana. Amewanyanyasa Wakristo vibaya mno. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu alikuwa ni msomi. Pamoja na ule ubaya wote, Mungu akaona huyu ananifaa. Bwana asifiwe sana. Kwanza ana elimu, anajua lugha. Mwalimu na mhubiri wa asubuhi alisema hivi, mimi najua lugha kama 5 sijui 6 zilifika zile. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huenda Mungu ana makusudi na hizo lugha. Bwana asifiwe. Sababu moja ya Injili kwa nabii Paulo, kuna mahali alisema hivi, mimi ilifika wakati ilibidi nikienda kwa Waebrania nifanye kama Mwebrania, hata kama sio Mwebrania. Nikienda kwa Wagogo nitakuwa kama Mgogo, sababu anajua lugha yao na anajua lengo lake ili awapate Wagogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu Mungu anatupa vina sababu. Yaani kama Kwa bahati mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni nini kinafanya? Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 17, naomba tutasoma sana hiyo mistari. Bwana asifiwe sana. Kulingana na muda wangu naomba nisisome, lakini nitoe maelezo. Utasoma kwa muda wako. Sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 17. Sababu nimeisoma lakini nieleze kwa kurukaruka. Bwana asifiwe. Hapa ni Danieli na wenzake walikuwa katika nchi ya Babeli kama watumwa, kwamba mfalme anataka ateue viongozi hata katikati ya hao waliotekwa wageni. Bwana tusaidie sana. Hao waraia wa kigeni, lakini akatoa vigezo, bwana, tuchagulieni vijana ambao wametoka kwenye nyumba za kifalme na wale wanaoonekana waungwana, yani watu ambao wana hekima, wametoka kwenye familia zinazoeleweka, tutafutieni vijana hapo, alafu muwatenge hawa watu, kisha iandaliwe posho kwa ajili yao, wawe wanakula vizuri. Baada ya siku kadhaa tukiona ni vijana wamependeza wazuri, katikati hao watu tutachagua viongozi. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kina Danieli wakakataa posho ya mfalme. Bwana asifiwe. Kwa nini walikataa? Huwezi jua Mungu alisema nao nini juu yao. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesema Mungu akisema kitu na wewe kifanye hicho kitu kama Mungu alivyosema, sababu Danieli alienda kwa yule aliyekuwa amekabidhiwa hawa vijana kwamba Bwana, sikiliza, sisi tunajua kuna oda imetolewa, ila sisi tunaomba usitupe hicho chakula, sijui divai na nyama na kuku hatutaki. Tunachotaka sisi ni ugali wa mtama na mboga za majani tu inatutosha. Bwana asifiwe. Na maji ya kutosha tupe sisi tunakula. Yule bwana akasema hapana, msinifanyie hivyo, mnahatarisha maisha yangu. Mfalme akija kuwapima kaona mmekonda, hamueleweki kwa sababu mmekula mtama, mimi mnahatarisha kichwa changu kitachinjwa. Bwana tusaidie sana. Kwa makosa ya watu wa zamani, Agano la Kale, utaangalia hata kwa Farao, ilikuwa mtu akikosea anakatwa kichwa tu. Kwambia hata Daudi anaenda kupigana na Goliath, anamwambia kichwa chako nitatundikia ndege wa angani. Ndio ulikuwa ufahari, mtu akikosea anachinjwa. Bwana tusaidie sana. Sasa huyu aliyewekwa anahofia, anamwambia watakata kichwa changu. Alafu kwa maneno ya kisheria Daudi akasema hivi, tujaribu sisi kwa siku 10. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ni nani ambaye amejihatarisha akasema, Mungu, mimi nataka nikujaribu tu kwa siku hizi chache, nikutolee nione kama nitapata hasara. Haleluya. Daudi akasema nani huyu? Daniel akasema hivi, tujaribu tu kwa siku 10, alafu kisha uje utuangalie. Ukiona tumekonda, sitisha hilo zoezi, alafu anza kutupa chakula kama unavyowapa hao wengine. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu ndani ya siku 10 akafanya miujiza. Bwana asifiwe. Kuna wakati nikisema hili neno huwa nakumbuka maneno aliyo Yesu asema, Yesu akasema hivi, ukijihangaisha unaweza kuongeza hata kimo ya kidole chako. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Lakini ukijihangaisha kwa Bwana, ukijinadhiri kwa Mungu, Mungu atabadilisha maisha ya kina Daniel. Biblia inasema hivi, ndani ya siku 10 walipotokea wakaonekana wale jamaa wametakata kuliko waliokuwa wanakula vizuri. Wamenawiri, vijana wako safi, wamejazia kama walivyokuwa wanahitaji. Bwana asifiwe. Yule akida akasema ise kazi na iendelee. Haleluya. Kazi ya kula mtama iendelee, haina shida. Nyinyi endeleeni kumwabudu Mungu wenu. Bwana asifiwe. Tunarudi kwenye anasema hivi, kwa kuiga maisha ya wengine watu wengi tumeangamia, tunajihatarisha wenyewe. Bwana asifiwe. Wale bwana, si kwamba vile vyakula walivyokuwa wanakula wale watu vilikuwa vinukii. Mapishi mazuri yananukia watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini jamaa wanataka mchemsho tu. Kwa nini? Kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa ajili ya Bwana, hata kama utakula vibaya, lakini Mungu atakutofautisha na watu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi niseme tu Mungu akusaidie kwa neno hili. Mungu akusaidie ufanye kazi ya Mungu. Mungu akusaidie uitende kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini fanya kwa kadri Mungu anavyokugusa. Bwana asifiwe. Fanya, usige. Mimi nimeenda Dar es Salaam, tuna ujenzi. Bwana asifiwe. Na kanisa watu wanabiria kwenye maturubai. Tumehama mahali tulipokuwepo, sasa hivi tuko Mombasa Center mjini. Tumefika pale ni masuala ya bati. Kuna ahadi za watu wengi, lakini na mimi nikasema siwezi kuweka ahadi ya kwangu, mimi naomba nitoe tu keshi. Nikaitoa kwa kiasi chake. Bwana msaidie sana. Yaani mimi nikaona kuweka ahadi hapana, na nilionayo hata kama acha nipate hasara. Bwana asifiwe. Lakini kwa Mungu hakuna hasara. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, mimi ni fundi lakini naishi kama mfanyakazi.
Kwa sababu hakuna siku nimesimama nyumbani nikasema sina kazi. Kila siku nafanya kazi. Na wale mafundi ni mashahidi, kazi za ufundi ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ajili ya Mungu, kila nikikaa kidogo nina simu ya kazi. Bwana, kuna kazi sehemu fulani. Mpaka watu wameanza kuweka oda. Yaani mtu aliweka oda mwezi wa 9 huu nina oda ya mtu ananiambia bwana, yaani ninaomba nikupigie mapema ili usije uka. Bwana tusaidie sana. Sasa najiwaza huyu mtu aliyeweka oda akikuta bado sijamaliza kazi ya mtu nitamwambia nini? Haleluya. Lakini ni kwa sababu gani? Mimi ninapomtumikia Mungu huwa siangalii. Nipo kijijini, nipo mjini, Mungu akinigusa kufanya kitu nitafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unataka kubadilishwa, ziheshimu ibada na fanya kile Mungu anataka ufanye. Tusimame juu tumshukuru Mungu. Mimi najua Mungu kuna kitu amekusemesha. Wala usije angalia rafiki, wala usije ukaangalia jirani au mzee wa kanisa. Mungu anakusemesha kufanya nini ndani ya kanisa. Yamkini kuna sehemu labda ulifanya kwa ulegevu, hebu mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu nisamehe, nataka nianze upya. Huenda wewe umejichelewesha mwenyewe. Kuna namna Mungu alikusemesha ufanye kitu au kufanya. Jihoji mwenyewe nafsini mwako. Yaani kama kuna kitu unaona kabisa hapa nilijichelewesha, Mungu alikusemesha toa kuku, toa sijui mbuzi, peleka sadaka, wewe utatoaje hii? Umekaa na siku mbili tatu. Mungu alikusemesha kwa kitu fulani ufanye, haukufanya. Hebu mwambie Mungu, naomba unisamehe, nataka nianze, kile utakachonisemesha nitafanya. Bwana tusaidie sana. Yaani kama kuna kitu Mungu alikusemesha unaona kuna sehemu haukufanya, mwambie Mungu nisamehe, ule ulikuwa ni ujinga tu, nisamehe. Msemeshe tu Mungu jioni hii ya leo, mwambie Mungu kitu, alafu mwambie Mungu akusaidie uanze na mwanzo mpya. Bwana tusaidie sana, na Mungu atakuwa katikati yako. Ongeza sauti hiyo nyimbo, tukaimbe nyimbo kwa kuabudu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hebu mwambie Mungu, wewe ni wewe tu kwenye maisha yangu. Chochote utachosema nitafanya, kwa sababu maisha yangu bila wewe siwezi. Maisha yangu bila wewe siwezi. Kazi zangu bila wewe siwezi. Wewe ni Mungu wa rehema. Warehemu watoto wako ambao Bwana huenda kuna siku ulisema nao hawakutenda sawa na uliosema. Nami naomba unirehemu Mungu. Oh, mwanadamu ni nani mbele zako? Umesema vitu vyote viujazavyo ulimwengu, vinavyoonekana na visivyoonekana, ni mali yako Mungu, na sisi hapa wote wanadamu ni mali yako. Kwa hiyo una mamlaka ya kutaka chochote juu ya maisha yetu. Sisi ni nani hata tukukuzuilia? Ibrahimu ukamwambia toe mwanaye wa pekee, mwana wa uzeeni, katika nyakati ngumu. Oh, Ibrahimu akawa mtii hata kufa, akawa tayari kumtoa Isaka. Jehova, sisi ni nani? Majira haya jioni tupe nguvu, tupe nguvu tena ya kuwa tayari, tupe nguvu tena. Mpe nguvu mama huyu, mpe nguvu kijana, mpe nguvu baba huyu. Bwana, tusaidie watoto wako kuwa tayari kwa utumishi kwa ajili ya kanisa hili, kuwa tayari kwa utumishi kwa ajili ya kanisa la EAGT Msalato. Bwana, tusaidie, tusaidie, tusaidie tena, tusaidie tena. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Roho Mtakatifu akupe nguvu, hata kama haiwezekani, Mizigo katikati ya kanisa, tukawe baraka katikati ya mchungaji wetu, tukawe baraka kwa mama mchungaji, tukawe baraka katikati ya kanisa. Bwana nisaidie na mimi, nisaidie Jehova, nisaidie kanisa lako, saidia watoto wako, watendee yaliyo mema. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tutetee tena katika utumishi huu. Tunajua tuna majukumu mengi kwa ajili ya kanisa letu. Bwana tuwezeshe, tusaidie tena. Wala hujawahi kumwacha yeyote, usituache wala kutupungukia. Tutendee yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tupigie Mungu wetu makofi mengi. Amen. Barikiwe sana na Bwana Mchungaji Masawe kwa utumishi mzuri. Na watu wa Mungu mbarikiwe kwa kusikiliza neno la Mungu. Tumesema tuendelee kujitoa katika ibada zetu ili tuendelee kupata mabadiliko, si ndio? Nafikiri tumebarikiwa sana. Amen. Amen. Muda tu sasa. Tulitamani kuwepo mpaka saa 12 mnakula chakula na mnapiga mke, anapiga mume, anapiga ndugu, anapiga nini. Nasema tu ni kwa sababu ya kutokujua sheria. Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, ukimpiga mtu hata kofi, vyovyote utakavyompiga kidogo sana, inategemea huyo mtu tangu ulipompiga siku 361. Yaani ukimpiga leo tarehe 1 mpaka 2005 mwezi wa 9 tarehe nini 1, huyu mtu akiwa mzima hapo hujafanya kosa. Lakini umempiga leo tarehe 1, ikaenda mwezi wa 9 kafika mwezi wa 12 akafa. Kama ndugu wapo wakapeleka kule mashtaka, unafungwa wewe, unatakiwa ufungwe kwa sababu umemuua. Sisi tunaelewana eh? Haya, mwezi wa 12 ukafika au Januari, yule uliyompiga kofi au nini akapata tu homa kidogo, vyovyote akafa. Wewe kama ndugu wapo, wewe uliyempiga siku ile, wakienda kusema aliwahi kupigwa na fulani tarehe 1, wanaangalia imepita siku 361, ikiwa ndani ya 361 wewe una kesi ya mauaji. Kwa hiyo walikuwa wanasema hivi kwamba huku tunakoishi tujue mambo kama haya. Mwingine mwepesi tu anamtandika mtu kofi, anamfanyia tu mtu vyovyote. Sasa wewe usijue sheria hivyo. Sijui tunaelewana eh? Umeelewa hiyo? Nimesemaje? Mama Mwenda sema peke yake. Mama Mwenda kujieleza najua. Mzee wa baraza kule chini. Karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nitembee vile alivyosema baba. Umesema hivi? Huko ulipotoka kule, Maagizo ambayo umepewa na uje tuambie hapa.
Sawa. Sawa.
Kuwa tuangalie katika maisha tunayoishi.
Sawa.
Tusiwe kila kitu kidogo umempiga mtu. Ukimpiga mtu hata kama kidogo, ina maana yule mtu atakaa kwenye matazamio ndani ya nani siku 361.
Sawa.
Awe na afya. Akipata shida akifa, unakamatwa. Wakiwepo ndugu akisimamia lile, Unaingia ndani.
Sawa.
Unafungwa kabisa.
Unafungwa. Na adhabu yake sasa. Akasema ni kunyongwa mpaka fanyaje? Kufa.
Akasema kifuko hata kama kile kitanzi kitakosea, wakikuleta kikakosa kudaka ukapitiliza, ambia watakurudisha mara zote mpaka wakunyonge mpaka ufe. Ndio. Ndio, James yuko hapa naona na nani wao wana nyumba yao kule. Siku moja muombe atembeze. Aombe kule kwa hakuna nini, wanawapeleka tu. Wanafungulia wanaenda kuona kitanzi. Kipo maalum. Mimi naipenda imani ya kuokoka. Inataka usipige mwenzako. Yaani imani hii ni nzuri kuliko yani. Kwa hiyo hilo nalo nilisahau pale asubuhi. Kwa hiyo mlishike. Kwa hiyo hata wale wanaopenda kufanya mabounce. Yaani mtu akikupiga mwambie, sio umenipiga leo. Mimi nakwambia kuanzia sasa nataka niwe mzima mpaka mwaka mmoja na siku hii. Nikianza kuugua naenda mwenyewe kufungua kesi pale. Siku na watu wanapenda kuonea watu huko mitaani, anakuonea tu mtu mara akakufanyia vyovyote. Ujue na sheria basi. Si ndio jamani? Sisi wa rohoni ndio watu kabisa tupigane. Kuchangamka. Unajua kipindi kile kingine niliacha kwenye kifiti, watu walichangamka. Kijua nikienda ofisini natakiwa nihudumiwe kwa sababu ni Mtanzania. Chapu kwa haki, si ndio? Na hivi ndio unaishi hivyo. Hata ukiwakuta watu wanapigana, waambie wewe unayepiga mwenzako. Kwanza sasa hivi umempiga. Wewe siku kwenye baraza nilihudhuria baraza lenu siku nzima. Uishike maana hiyo. Watakuja watu wamepigana, mwambie wewe uliyempiga huyu. Sisi kuanzia sasa tutaangalia afya yake. Mpaka mwaka mmoja na siku hii. Pale sasa akiugua kesho yake, hiyo sasa paugua la kwake. Kwa hiyo hiyo mchukue. Na mimi mchungaji hapa atakuwa naisimamia. Nasimamia sheria za watu na utaratibu. Bwana Mungu atubariki sana. Haya, ile mtumishi wa Mungu alikuwa na mwanae, ndugu zake wana shida ya homa au wanahitaji maombi. Hebu pita hapa maombezi. Hii kanisa lote tu niwape sekunde 2 waombe kwa ajili ya ndugu zao wale. Umeshakumbuka? Pita hapa mbele. Yaani ana mdogo wake. Wifi bado yupo. Yaani wewe unafanya kazi za kichungaji kweli. Nilikuwa namuita mchungaji, wewe unakataa. Moto uliuzima. Uliuzima huyu tunafahamu hii huduma yake. Ndio mzee alikuwa sawa amesema kila mtu asimame nyuma. Sasa sitatoa ushuhuda wa yale ambayo tunataka sisi wameokoka juzi, si ndio mama? Si waendelee na wokovu. Kwa mengine ukitaka utamuuliza yeye. Mwambie kulikuwa kuna changamoto gani kati ya ndugu hao, watakwambia. Sisi tu tuwaombee wale. Bwana msaidie ndugu yake na huyu wa kiume na aendelee na Yesu, na ile wifi na aendelee na nini? Na Yesu. Maana Yesu ndio mwisho wa mambo yote. Tusimame. Ukiomba hivyo, mshukuru Mungu na kujiombea kwenda nyumbani. Anaitwa jina nani? Wifi anaitwa nani? Jina na Sharifa. Msikia hiyo jina eh? Sharifa wifi kaka Erasto. Kwa hiyo Bwana aendelee Sharifa na Erasto waendelee na wokovu walioupata juzi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu unayedumu na kuishi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunamleta binti yule Sharifa, tunamleta na mtumishi wako Erasto mikononi mwako Mungu, kwa kuwa ee Mungu umesema wanaokujia wewe Bwana na wanaokungoja watapata nguvu mpya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wakutane nao Mungu sasa, waimarishe, waponye na zile changamoto zote katika jina la Yesu Kristo hai. Waendelee na Yesu Kristo, waendelee na wokovu, waokulie wokovu, wajisikie njaa, kiu ya kwenda ibadani kama alivyosema Nancy, asiwepo wa kuiacha, ili wapokee mabadiliko zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo hai. Kumbuke mtumishi wako huyu aliyewasogeza katika uwepo wako, nasi tunawaombea katika jina la Yesu, na wengine wote tunawaleta mikono mwako Yesu, wasimamie tunapoahirisha ibada hii na kutoka hapa na kwenda kule majumbani. Yesu wa uzima, tunaomba mkono wako uende pamoja na wahitaji wote na kanisa lako katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo, wote tuseme amen. Basi pige makofi kwa Yesu na watakia safari njema nyumbani. Tuonane tena hapa siku nyingine.
Mama sisi tuna kambi Yesu. Nimeambiwa habari za kambi asubuhi na mambo mengine ya baba na nini. Basi Mungu akaambia nyumbani taona tena.